Niambie ndugu yangu.
Tupe habari.
Leo nina jambo zito sana nataka nikwambie ndugu yangu. Nataka niwaambie Watanzania, nataka niwaambie wananchi, nataka niwaambie watu wa mpira. Young Africans kuna kitu tunafanyiwa.
Gani Baraka?
Young Africans kuna watu wanatugeuka. Young Africans kuna watu wamegeuka kuwa mamluki, na hao walikuwa ni watu wa karibu na timu yetu. Wanaichezea timu yetu. Na sisi tunawafahamu na tunawaambia tutawashughulikia. Tunawafahamu na tunawaambia tutawashughulikia. Young Africans inachezewa na watu ambao wanaijua Young Africans, wapo pale ndani. Nakwambia mimi jamani, zile ni taasisi. Unapokuwa kwenye taasisi, unapowekwa kwa ajili ya kufanya kazi fulani, jukumu fulani, muda wako ukiisha ondoka kwa amani. Sio lazima ukunje, sio lazima utufanyie ubaya. Lazima tuambie ukweli, wanayanga popote mlipo, timu yenu inapigwa na mtu ambaye alikuwa yuko ndani ya timu. Kwa lazima mpambane wazee, mikoani huko pambaneni. Kuna watu wanaifanya vibaya Young Africans pale ndani. Mimi nakwambia ukweli. Sisi tunaonesha, sisi watoto wa Kitanga bwana, tunajua hayo mambo. Mimi jana nilikuwa Pangani huko. Chungulia namna hiyo, kaambiwa hapa kuna jambo. Kuna mtu hapa.
Chungulia na
mtu mkongwe hapa anaihujumu timu yenu. Kuna mtu mkongwe anaihujumu timu yenu. Nakwambia ukweli, na tunaongea kwa hasira sana. E bwana, acha hiyo michezo blaza, acha hiyo michezo. Maana uzee hujafika, ni blaza tu. Acha hiyo michezo. Sisi tumekugundua na tunakwambiaje, sisi tunakushughulikia. Tuachie timu yetu, Simba tunaishi vizuri na wewe. Eh? Sisi mbona tuna baya na wewe? Mbona unataka kutuharibia timu? Eh? Unafanya hata wachezaji wetu waanze kufili tofauti, kwa nini? Eh? Mnataka kuforce Yanga ionekane mbaya kwa sababu ya maslahi yako binafsi. Msitufanyie hivyo bana. Mimi siwezi kukutajia hapa kwenye kamera, sawa, kwa sababu ya mambo ya kisheria, lakini huyo mtu anajifahamu na anajijua. Tuachie timu yetu, unachokifanya tunakijua.
Mapema sana Baraka.
Hakuna kitu kinafanyika pale. Pale Avic Town kuna kitu kimeachwa. Mimi sinakwambia. Oya, mimi mtoto wa Kitanga Pangani hiyo babu. Kuna kitu wamekifanya pale. Lakini mwisho wa siku tunawaambia litawatokea puani hilo. Hii ndio Yanga, sisi tunaipambania Yanga yetu. Na kuna watu wapo kwa ajili ya kupambania hii timu. Nakwambiaje, unalolifanya utaumbuka baba. Ujumbe umemfikia na kunyoshia kidole wewe hapo, wewe blaza wewe, nakujua. Namwambia ukweli. Tumekujua. Acha michezo, acha, acha. Yanga iko vizuri, Yanga ina wachezaji bora, Yanga ina kocha mzuri, lakini michezo unaoifanya inataka kuipoteza Young Africans. Acha, acha, tutakupoteza, acha. Acha, tuache. Atuachie timu yetu. Ondoka kwa salama. Na hili ni agizo. Unapokuwa fuasi, unapokuwa stafu, unapokuwa kiongozi, sehemu yoyote, mahali popote, muda wako ukifika, sawa, achia na wengine wakae kwa amani, kwa upendo. Maana hata wewe ulipokuja, maana yake kuna watu walipisha. Sasa wewe ukitaka kung'ang'ania sehemu, mwisho wa siku unaondoka na jila, unaenda kufanya vitu ambavyo sivyo. Hiyo jambo sio zuri, hata kwa Mungu alijakaa sawa, na sisi hatutalikubali kuliacha hilo, tutadili na wewe. Ya, uzuri umeanza mapema baba, bora ungeanza mwishoni, umeanza mapema. Sisi wana Yanga tutalikalia hilo.